Mhubiri mmoja akasema hivi, jenga nyumba ukiwa kijana ili uifurahie nyumba yako, kwa sababu ukijenga nyumba ukiwa mzee utalala huko, utakufa kabla hujakaa kwenye nyumba yako. Nunua gari ukiwa kijana. Chochote unachokipata ukiwa nacho ujanani utakuwa na muda wa kutosha wa kukufurahia. Kwa hiyo oa ukiwa kijana, utapata muda wa kuenjoy na mke kuliko ukiwa na miaka 60. Utaweza kukaa naye tu miaka 5 alafu utamwacha. Ndio umeelewa lakini. Oh, ukiwa kijana ili kikiumana kikuchape kuanzia ukiwa mdogo mpaka unazeeka. Natania hiyo usichukue. Hiyo ukichukua itakukatisha tamaa. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Akasema hivi, ukiwa kijana una nguvu ya kukimbizana na uko sharp kufanya kitu, kwa sababu hauogopi kukosea, kwa kuwa hata ukikosea kuna muda wa kurekebisha. Akasema wazee ni wazito kufanya mambo, wazee ni wazito kufanya maamuzi, kwa sababu wanaogopa nikikosea sina muda wa kurekebisha tena, nitamaliza na aibu. Unaweza ukachekwa ukiwa na miaka 20 mpaka miaka 35, miaka 40 wakakupigia saluti. Ah, haleluya, haleluya. Sio mnanielewa? Vijana mnaonielewa nipungie mkono. Haleluya. Kwa hiyo nataka kukimbizana na muda wa ujana, maana ukipita una expire. Na wazee wanahitaji kuwa na discipline sana wakati wa uzee wao, kwa sababu ukiumba kidogo unakufa na pressure. Kwa nini? Kwa sababu unaweka jitihada, unataka kurekebisha, huna pa kurekebishia. Na unapojaribu kurekebisha kwa nguvu unajikuta unazidi kukosea. Kwa muda wa kukimbizana ni muda ukiwa na nguvu, ukikosea kesho unarekebisha chap. Haleluya. Kwa hiyo basi tunapoambiwa kuna nidhamu ya fedha na ya rasilimali muda, nidhamu ni wewe mwenyewe unavyojituni. Sasa unapotumia ujana wako unaweza kujitengenezea heshima kubwa ambayo itakubeba hata uko mbele. Ukitumia vibaya vibaya inakuvuruga hata uko mbele, unakosa kibali. Ni muhimu sana kuwa na hiyo nidhamu.